Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Ashukru lillah. Aski salati wa salami li rasulillah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullah wa rasuluh. Ayuha nnas, ittaqu rabbakum haqqa tuqatih kama qala fi kitabihi al-aziz, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sifa kamilifu ni zake Allah na shukurani ya dhati ni yake Allah, na ninazipeleka sala na salamu kwa mjumbe wa Allah, huku nikishuhudia kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa uhaki isipokuwa Allah, na ninashuhudia kwamba Muhammadin ni mtumwa na mjumbe wa Allah. Enyi watu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Allah, tena ukweli wa kumcha. Turudi katika lile alilolizungumza mwenyewe katika Qur'ani pale aliposema, enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa, na kisiwakute kifo ila na ninyi ni Waislamu. Namshukuru kwa mara nyingine imamu wa msikiti ambaye alipendelea khutba hii nikuhutubieni, baada ya kwamba khutba ya juzi kule ilikuwa mimi pia ndiye mwenye kuhutubu, lakini Mwenyezi Mungu hakunifadhilisha. Alhamdulillah, watukufu wa Islam, nchi yetu ilikuwa katika wimbi mkubwa sana wa uchaguzi, na alhamdulillah tumepiga kura wala hatukupigana makura, alhamdulillah. Manake katika Afrika twazoea kwamba kupiga kura kwaenda pamoja na kupigana makura, lakini alhamdulillah imepita usalama. Tumuombe Mwenyezi Mungu iendelee katika usalama mpaka utangazaji na mpaka kuwekwa rasmi yule atakayeshinda. Na tumuombe Mwenyezi Mungu mshindi awe ni yule ambaye ataitetea maslahi ya raia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini hii si maudhui yangu. Naingia kama alivyopendelea khatibu wa msikiti na imamu kwamba tuzungumze kwenye uchaguzi, lakini si maudhui yangu. Ama maudhui yangu ni kwamba leo ni tarehe 22 ya kalenda ya Kirumi miladia, ambayo kwa lugha ya Kifaransa tunaita Gregorien. Baada ya siku mbili ama siku ya tatu itakuwa ni tarehe 25 ya mwezi huu kwa kalenda hii ya Kirumi. Na Waislamu sote hapa twajua kunatokea nini. Kwanza hapa sote tunasema tuko mwisho wa mwaka. Maskini mpaka utaona katika correspondance officielle za mashekhe, za komiko, za conseil theologal, wanakuambia tuko mwisho wa mwaka. Ayi sanati hadhihi, ni mwaka gani huu? Alhijriya alislamia, ni mwaka wa Kiislamu ule wa uhamisho wa Bwana Mtume? Kalla, si huu. Walakinaha sanat, ni mwaka gani huyu? Alyahudiya, Zayuniya, Nasraniya, Masihiya. Ni mwaka ulioundwa na mazayuni wa Kiyahudi. Maanake Mayahudi wako aina mbili. Kuna Mayahudi hasa wa kidini na kikabila ya Kiyahudi na Mayahudi wa Kizayuni. Hawa ndio waliounda mwaka huu pamoja na Wakristo uwe ni mwaka unaoongoza ulimwengu wote katika mila ya Kikristo.
Alafu mnaona na komiko na mashekhe tunaandika leo ni le 23 janvier. Subhanallah. Waislamu, mnafahamu kama neno janvier ni neno la kufru? Ukisema tuko kwenye janvier unamkufuru Mwenyezi Mungu. Hata fevrier ni kufuru. Atuwezeshe Mwenyezi Mungu tuweze kufaidika katika hutuba hii na tufahamu nini siri inayofungwa katika kalenda hii ya miladia na hasa masiku haya le 25 decembre ambayo tunaita Noel Kifaransa ama Christmas katika lugha ya Kiingereza. Le 31 decembre Saint sylvestre na le 1er janvier. Masiku haya ni sikukuu ambazo Waislamu twajitayarisha, si watoto wako vakansi, na twajitayarisha kupokea sikukuu hizi. Halafu pakaja hata kadhia na makaida zilizoundwa na Waislamu. Namsikia huyu anasema mi Noel sitafete, ni ya Wakristo, lakini ile veillée ya le 31 decembre, yani Saint sylvestre na bonne année ni ya watu wote. Subhanallah. Man qala laka dhalik, nani alikwambia bonne année ni ya watu wote? Au nani alikwambia Saint sylvestre ni wa watu wote? Huyu Sylvestre ni wa radhiallahu anhu au ni wa laanatullahi alayhi? Mpaka useme ni ya watu wote. Huyu Sylvestre unamfahamu? Ile fete ya le 31 decembre inaitwa Kifaransa Saint sylvestre. Kwa nini imeitwa Saint sylvestre? Hata na Waislamu wengine hawakujali, hata ile Noel jirani wanasherekea, mimi yote tunakwenda tu. Subhanallah. Ataalamuna ma fi hadhihi, mnajua kuna nini katika vitu hivi? Kwanza nitatoa ushauri ule aliokuwa anautoa Sayyiduna Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi, asema Sayyidina Umar ibn al-Khattab kana yaqul, Umar ibn al-Khattab alikipendelea kusema ijtanibu a'da Allah, jiepusheni na waadui wa Mwenyezi Mungu, fi a'yadihim, katika sikukuu zao. Ndio ushauri wangu wa mwanzo. Khalifa wa Bwana Mtume Muhammad, sahaba mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad, katika khilafa yake alikiwaambia Waislamu, jiepusheni na hawa maadui wa Allah, mazayuni hawa, jiepusheni na manasara hawa, fi ayadihim, katika sikukuu zao. Wao wakiwa kwenye sikukuu, jiepusheni nao. Kwa nini Saidina Umar kasema hivi? Kwa sababu yeye afahamu kuna nini katika sikukuu hizi. Tunaanza na ya mwanzo, ile tunayoita Noel, le 25 decembre. Wenyewe wenye kusherehekea sikukuu, twasema hapa ni ya Wakristo, sawa. Wakristo wenyewe hawajaafikiana kwamba ni sikukuu ya Kikristo wenyewe. Hata wale wenye kukubali kuisherehekea, wale wenye kukubali kusherehekea Noel wafahamu kwamba si ya kidini. Na juzi tu mlimsikia askofu wa Tanzania akaweka wazi kabisa, asema Noel si sikukuu ya Kikristo, bali imeletwa kwenye Ukristo na wafalme. Wafalme gani? Wafalme wa Kirumi. Mkaambiwa ni maulidi ya Nabii Isa alayhi salam. Waislamu, maulidi ya Nabii Isa fanyeni, lakini Noel si maulidi ya Nabii Isa. Nabii Isa mtumi wetu sisi. Nahnu ahqqu bi Isa minhum, sisi tuna haki kwa Nabii Isa kuliko hao. Lakini Noel si maulidi ya Nabii Isa. 25 Desembre imeingizwa kuwa sikukuu rasmi ya Wakristo karne si moja si mbili, bali karne tatu baada ya Nabii Isa alayhi salam. Imeingizwa na nani? Na mfalme Konstantino Mkuu, Constantin Premier. Huyu Constantin Premier ni nani? Alikuwa mfuasi wa dini ya Kirumi, ambayo dini hiyo ilikimwabudu Mungu jua. Na hiyo le 25 Desembre ilikuwa ni siku wanayoita katika Kilatini Dies Natalis, Sol Invictus, siku ya kuzaliwa kwa Mungu jua. Na yeye mfalme Konstantino alikuwa ni mcha Mungu sana katika dini hiyo, akiabudu jua. Na alipoona ufalme wake unaziwiwa na Ukristo sana, basi akawa yeye ameingia kwenye Ukristo, lakini akasema mimi Sol Invictus siache, lakini tunabadili jina tu. Na huku kuabudu Mungu jua kumeanza wapi? Kumeanza India, katika mila ya watu waliokuwa wakiitwa Mithra wa India, ambayo ilikopiwa na Wafarsi, Daulatul Fars, Empire Pers ilipokuwa ikitawala dunia. Walipokwenda kutawala India, waliwakuta Wahindi baadhi yao wanaabudu jua, basi hawa Wafarsi pia wakaabudu jua. Huyu jua akawa ni mungu wao wa vita ama mungu wa ushindi. Hayo majeshi yote ya Ufarsi walikiabudu jua kabla ya kupigana. Katika utawala wa Wayunani, Daulati Yunaniya, Empire Greek, kwa sababu Wayunani wa Greek ndio walidetrone wa Pers. Walipochangana na Wapers pia wakaimite jambo lile lile la Wapers, wakawa wanaabudu jua katika vita. Na katika utawala wa Warumi ikawa mungu jua ni mungu wa majeshi peke yao. Hiyo jeshi alikuwa hafai kuabudu mungu mwingine, bali lazima aabudu jua. Na siku yake kubwa ilikuwa le 25 decembre, ambayo Waislamu wengi mwajitayarisha kusherehekea le 25 decembre. Kwa hiyo ukisherehekea le 25 decembre, fahamu washerehekea kuabudiwa kwa jua. Allah anasema katika Quran, wa min ayatihi, katika miujiza, katika alama zinazotuonesha kwamba Allah yeye yuko, lailu wan nahar, kupatikana usiku na kupatikana mchana, washams, pia na jua, walqamar, pia na mwezi. Alafu wasema la tasjudu lishams, enyi Waislamu msiliabudu jua, wala lilqamar, wala msiabudu mwezi, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ninyi muabudu Allah aliyeviumba jua na mwezi. Unakuja hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, le 25 decembre unaenda kusherehekea kitu na kinyume chake. Unamwambia Allah, wewe Allah peke yako wewe ndo nakuabudu, peke yako wewe ndo nategemea. Le 25 decembre unaenda kuabudu jua. Wewe udanganye tu ni ya Nabii Isa, hakuna, lakini fahamu ni ya jua, na wenyewe wanajua hili. Sikukuu ya pili ambayo sana ni vijana kidogo, hii mababa na wazee au kina mama hawako ndani yake, le 31 decembre, veille ya bonne année, watu wanakuambia hii ni ya watu wote. Sasa subhanallah, kwanza inaitwaje Kifaransa? Yusama Saint sylvestre, Mtakatifu Silvestro. Huyu Mtakatifu sylvestre ni nani? Ni papa ambaye kabla yake kuwa papa alikuwa askofu wa Roma. Ameshiriki katika kikao ambacho kimetoa sifa ya Nabii Isa katika Ukristo, nyakati ambao Wakristo walikuwa wana matatizo ya sifa gani wampe Nabii Isa. Kuna askofu anayesema ni Mungu, kuna askofu anasema ni mwana wa Mungu, kuna askofu anasema ni mtume tu, ni mwana wa Mariamu lakini mtume. Kuna alafu huyu sylvestre ndo ameleta fikra nzuri, akasema jameni, sisi tuseme Yesu ndo vyote. Tukasema ni Mungu sawa, mwana wa Mungu sawa, ni mtume sawa, lakini tufahamu akiwa mwana ndo Mungu tu, akiwa mtume ndo Mungu tu. Na huyu sylvestre alifariki le 31 decembre 335. Hiyo siku hiyo aliyokufa, mfalme yule yule Constantin Premier akafanya kama siku hiyo iwe siku kuu, kwa kuwa yeye ndiye amewapa Wakristo hoja ya kumfanya Nabii Isa kuwa ni Mungu. Sasa huyu anafariki, vijana wote, wajene wote Waislamu mnakwenda mmabar, tunakwenda kusherehekea Constantin Premier. Subhanallah, tunakwenda kusherehekea sylvestre, Saint sylvestre bwana, Saint sylvestre. Mnasubiri zero heure nyie wote muandike bonana.
Mwenyezi Mungu atuepushe na hili. Allah anasema laqad kafara, ameshakufuru au wameshakufuru, alladhina, wale ambao, qal, walosema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, huwa almasihu Isa ibn Maryam, Mwenyezi Mungu ndiye Masihi Isa ibn Maryam. Yeyote atakayesema hivi ameshakufuru. Na wa mwanzo kuleta hii fikra na kuipatia nguvu ndiye yule ambaye le 31 Desembre mtaenda kumsherehekea. Alafu mtu anakuambia hii ni ya watu wote bwana. Subhanallah. Ndiyo siri iliyomfanya khalifa wetu anatuambia, jameni, jiepusheni na hawa watu wakiwa kwenye sikukuu zao. Ijtanibuhum fi ayadihim, jiepusheni nao kwenye sikukuu zao. Ya mwisho ndiyo hiyo ya le 1er janvier. Watu wanakuambia ni mwaka mpya. Mimi nimekuulizeni hapa, mwaka mpya gani? Allah ameshatuambia katika Qur'ani, tuwaambie hawa jamaa, lakum dinukum waliya din, ninyi mna dini yenu, sisi tuna dini yetu, na sisi vile vile tuna kalenda yetu, takwimi tuna yetu. Sisi sote hapa tunajua mwezi wa Ramadhani, sote hapa tunajua mwezi wa Rajabu, sote hapa tunajua Shawwal, Muharram. Haya, hiyo ni kalenda gani ya Kiislamu? Sawa. Wewe ukisema mwaka mpya ni wa kalenda gani Muislamu? Dini yako Uislamu, tabia yako Uislamu. Haya, ukisema le 1er décembre, le 1er janvier ni ya watu wote bwana, ni mwaka mpya, twakuuliza ni kalenda gani? Kwanza hii kalenda yenyewe janvier, février, mars mpaka decembre, mnajua maana yake? Si maneno ya Kifaransa wala Kiingereza, yamebadilishwa badilishwa tu kwa kitu kinachoitwa transliteration. Maanake neno linaweza likawa na asili katika lugha fulani, ukalibadilisha matamshi yake ili ulipatie lugha nyingine, lakini neno lina asili yake. Neno janvier si Kifaransa, février si Kifaransa, wala si Kiingereza, ni Kilatini. Maana yake nini janvier? Januarus. Januarus maana yake nini? Kitu cha Yanua. Yanua ni nani? Mungu wa Warumi ambaye alichukuliwa kuwa ndiye Mungu wa mwanzo na wa mwisho. Kufru hizi Waislamu, shirki hizi Waislamu, ilahat washerehekewa na Waislamu, na kuna kuja hoja hii ni ya watu wote. Subhanallah. Fevrier alikuwa Mungu mwanamke kwa Warumi kule, Februari katika Kilatini, na ndio maana ikapewa siku 28 kwa sababu walifahamu kwamba janvier ni mwanaume siku 31, kwa hiyo tutatoa siku tatu za hedhi. Hatuwezi kuwa, ule Mungu alikuwa hawezi kuabudiwa akiwa na hedhi, wakatoa hizo siku tatu. Ndio maana Fevrier na 28 jours mpaka pawe miaka kadhaa ndio inakuja kuwa na 29, haiwezi kuwa na 30. Kwa kuwa yule Mungu wao hawawezi kumwabudu akiwa na hedhi, alikuwa ni Mungu mwanamke. Hivi vyote ni vitu vya shirki ambavyo tumeletewa na wakoloni. Kwa kweli sisi hatuna makosa kuwa kwamba ndo kalandria ya nchi yetu, ndio hiyo ndo kalandria ya nchi yetu, lakini tusiilete katika tabia yetu na mila yetu, kwa sababu mila yetu sisi ni Uislamu. Nikamwandikia bosi wangu barua, namwambia leo ni le 22 Desembre, lakini nisiweke le 22 Desembre katika tabia yangu mimi, kwa sababu hizi sherehe zote asherehekewa le 1er janvier, Mungu wa Warumi, Muislamu anaenda kusherehekea. Ni siku gani wewe umejitoa kumsherehekea Allah? Kafiri, dini yoyote, madhehebu yao yoyote akakusaidia. Na hata ingekuwa hivyo kwamba wanatusaidia, wao wana tabia yao na sisi tuna tabia yetu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala alikimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwenye aya iliyo mashuhura sana, walan tarda, na hawawezi kukuridhia wewe Muhammad. Aya inaanza na walan. Hii lan katika lugha ya Kiarabu Inaitwa nafiyatul abadia, katazo la umilele. Kifaransa negation de l'éternité, kama jamais. Maanake kukataa kuna aina nyingi. Si unaweza ukasema no, si ni kukataa. Plus, si ni kukataa. Na jamais ni kukataa. Lakini havina maana moja katika msemo. Na Kiarabu ni vivyo hivyo. Unaweza ukasema ma, kalla, la, bala, hasha, lam na lan havina maana moja. Panapoingia lan katika msemo wa Kiarabu, ina maana kwamba kinachokataliwa ni ambacho hakiwezi kukubaliwa kwa namna nyingine. Ni tofauti ya la. La inaitwa nafyatul mutlaqa, ndio no. Waweza ukaulizwa qad akalta? Qad akalta, ushakula? Kama haujakula ukasema la, sijakula, haijamaanisha kama hutokula tena. Haujakula lakini utakula. Kwa hiyo lile katazo linaweza likavunjika pale utakapokula, katazo hakuna. Lakini ukisema jamais, ina maana hakuna kula kabisa. Sasa jamais katika Kiarabu ndio lan. Tofauti ya la, la ni no na jamais ni lan. Sasa Allah anatumia nafiyatul abadia, katazo la umilele ambalo halivunjike illa idha dakhala jawabu sharti hatta au illa, haliwezi likavunjika nafiyatul abadia illa idha dakhala fihi jawabu sharti hatta au harfu istithnai illa. Ni mfano useme siwezi mimi kufanya jambo fulani illa pakiwa jambo fulani, basi hii illa inakuja kuvunja ile katazo siwezi. Sasa Allah katika Qur'ani anasema hivi, walan tarda anka liyahud, ewe Muhammad, Mayahudi hawawezi kufurahika na wewe, wala Naswara, hao manaswara hawawezi kufurahika kamwe na wewe, hata isipokuwa pale tattabia millatahum, wewe Muhammad ufuate tabia yao. Sallu ala nabi. Mungu anaweka wazi, hawawezi kutupenda hawa, ni mpaka tufuate mila yao. Aima wa tafsiri wasema kwamba hii mila iliyotajwa hapa huwa din, ni dini haswa. Lan yarda anna, hawawezi kutukufurahia sisi mpaka twende kwenye dini yao. Ndio hii maneno tunaanza kuleta, hii ni ya watu wote, lakini si vema mtoto wa jirani afurahi wangu asifurahi. Uko unakwenda kwenye dini yao bila wewe kujua, na ndiyo mission yao kubwa. Mungu ndo anamwambia mtume, lakini Mungu akamwambia pamoja na hiyo, qul, ewe Muhammad sema, inna huda Allah, hakika ule muongozo wa Allah huwa alhuda, peke yake ndo muongozo. Wao wana vitu vizuri, wana mafete, wana mziki, wana nyama, mpaka wana serikali. Mnasikia kila siku ikiingia Noel kuna mkono wa Noel ambao unatolewa na kiongozi wa nchi. Marais wote wa Kongo hii wanaifanya. Kuna ya Eid umepata. Kwa hiyo wana serikali pia. Kila le 31 decembre, le chef de la nation va s'adresser à la nation. Sawa. Lakini ukiwafuata fahamu muongozo bora, inna huda Allah, hakika muongozo wa Allah huwa alhuda, peke yake ndo muongozo. Alafu Allah akampa mtume attention. Allah akampa mtume attention kwenye aya hii hii, akasema wa anittaba'ta ahwaahum, lakini ikiwa wewe Muhammad utapendezwa na vile vijitu vijitu vyao, zile fetefete zao, ule utawala utawala wao, na ukafuata ile mahewa. Tena Allah anatumia ahwaahum, jamu ya hawa, hewa hewa zao. Ikiwa wewe Muhammad utafuata zile hewa hewa zao, baada alladhi jaaka min alilm, kinyume na hii ambayo Mungu amekupa wewe katika ilmu, malaka min Allah, hauwezi kupata kutokana kwa Mwenyezi Mungu min waliyin au nasir, msaada au atakayekutetea. Kwa maana kwamba Muislamu wewe ukafuatana na haya mambo ya hawa jamaa Yahudi, Zayuni na Nasara, fahamu kwamba Allah atakuweka katika situation ambayo hauwezi kupata yule atakayekusaidia wala kukutetea. Na msidhani kwamba haya yameanza juzi, wala si sikukuu tu, tunaongelea sikukuu sababu ni leo, lakini makafiri Si hawa tunaosema Yahudi na Nasara tu, hata makafiri wa Kikuraishi walitaka mtume wakolabore naye katika mambo ya dini. Wakamwambia sisi twaweza kukukubalia, tunakubali yule Allah wako unamwabudu na sisi tunamwabudu hata kama hatumwamini, na wewe utukubalie tuendelee kuabudu Lata, Manata, Uzza na kadhalika hata kama haumwamini. Mwaka mzima tufuatana na wewe na mwaka ujao wafuatana na sisi. Mtume hakuwajibu, bali Allah amempa mtume kuwajibu akimwambia, qul, we Muhammad, waambie hawa, ya ayyuhal kafirun, enyi ninyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mi Muhammad siabudu mnachokiabudu, wala antum abidum wala antum aabiduna ma a'bud, wala ninyi makafiri si wenye kuabudu yule ninayemwabudu mimi, wala ana abidu ma abadtum, wala mimi Muhammad si mja wa kile ambacho ninyi mko kwayo mja. Yani siwezi mimi Muhammad kukiabudu kile mnachokiabudu. Wala antum aabiduna ma a'bud, wala ninyi si waja wa yule ambaye mimi ninamwabudu. Lakum dinukum, ninyi mna dini yenu, wali din, na mimi Muhammad nina dini yangu. Kutegemea na riwaya inaweza ikawa waliya din au wali dini, yote nakwenda sawa, ikawa ni Warsh au ni Hafs. Kamsikia mtu anasema lakum dinukum wali din, usimcheke, amesoma sawa, hajakosea. Na akisema waliya dini pia hajasoma sawa, hajakosea. Waambieni ni jamaa zetu, hakuna yoyote hapa ambaye hana ndugu yake, ndugu ambaye yuko upande kule, lakini waambieni laka dinukum, ni wewe una dini yenu kule, wali dini, na mimi nina dini. Noel ni yao bwana, Saint Sylvestre ni yao, Bonane ni yao, na sisi tuna idi zetu. Sisi tuna idi zetu, tuna Adha na tuna Fitr, idi zetu, tuna Jumaa, idi yetu. Ukitaka kuwa na iadi nyingi, haya fanya iadi za kheri, lakini hapana hizi za shirki, shirki iliyovikwa vikwa, alafu wakaambia watu tunakuleteeni sikukuu. Hizi ni shirki. Ukifanya Noel unaabudu jua, ukifanya Noel unaabudu jua, ukifanya Saint Sylvestre unamsifu yule aliyeleta kufru ya kumfanya Nabii Isa ndiye Mungu, na ukifete Bonane unafete Mungu wa Warumi ambaye alitegemewa kwamba ndiye Mungu wa mianzo na wa miisho. Lakini Muislamu fahamu kwamba hawa watu watataka tu ili wakupende uwafuate, na ukiwapenda Allah anasema malaka minallahi min waliyyin wala nasir, ukifuata ile mila yao hautapata usaidizi wala nusra yoyote kutoka kwa Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie Waislamu tujiepushe na hawa watu katika hizi sikukuu zao, si maadui wetu, tusifanye nao vita, lakini tuwaambie lakum dinukum waliya din, wabaki na vitu vyao, wana dini yao, wana mila yao, wana tabia yao, na sisi tuna dini yetu na mila yetu na tabia yetu ambayo tumetoa kwa Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini bahati mbaya sosiete yetu tunaifahamu. Nakumbuka iko siku moja Sheikh wangu Hashim alikihutubu mimbari ya msikiti wa ofisi, akasema atakwenda kukermese pale kumlango wa kermese Stade de l'Unité ya afya ya Birere, ili awe anamziwia kila Muislamu, kwa sababu zama zile alikuwa anaishi Birere hapa, aliwaona Waislamu walivyokuwa wanakuja kermese. Sasa akasema hiyo vee ya Noel yeye atakaa pale, kila kijana atakayeingia anamziwia, ukamchezea mpaka mangume na kutandika. Tutasema Sheikh ameexagere kisirani, lakini hata Mtume alikuwa anatumia muda mwingine ukali. Waislamu, haya si mambo yetu. Kiongozi wetu Khalifa Bwana Mtume anasema tujiepushe na haya. Katika hadithi ambayo daraja yake si sahihi, hadithi ambayo daraja yake isnadi yake si qawi kweli, Lakini mimi naileta hapa kwa sababu katika fadhailul a'mali inatumika. Mtume anasema la tattabi'u al-yahud, msiwafuate Mayahudi, la tatashabbahu bihim, wala msijifananishe na hao. Mtume ametukataza. Pamoja na kwamba isnadi ya hadithi hii si sahihi, lakini mimi naileta kwa nini? Kwa sababu katika hadithi nyingine Mtume amezungumza hadithi ambayo ni sahihi, Mtume amezungumza maneno kama na haya, alafu akatumetra ngarde Mtume, nikimalizia hotuba yangu akasema man tashabaha bikaumin fahuwa min, yeyote yule atakayejifananisha na kundi fulani ya watu basi ni moja wao. Ukafete Noel, si mimi nasema, ni Mtume. Wewe ukafete Noel moja kwa moja uko Mkristo, ndio Mtume anasema. Ukajifananisha na watu, wewe ni moja wao. Ukafete Saint Sylvestre, wewe ni Mkristo, si mimi. Msije mkasema Al-Katanty ametoa hukumu, ni Mtume. Ukafete Bonane, wewe ni Mkristo. Lakini Mtume alijua Waislamu wataendelea kufanya tu. Ndio ameongea katika hadithi yangu ya mwisho katika hotuba hii, asema katika zama za kuja mbele, la tatabauna sunan man kana qablakum, hawa Waislamu hawa watazifuata mila za wale waliowatangulia. Ikizungumzia man kana qablakum katika kauli ya Qur'ani au ya hadithi ni Yahudi wa Nasara wa man dana bidinihim, ni Mayahudi na watu wa Nazareth na kila ambaye ataitikadi katika itikadi yao. Kama Wakristo moja kwa moja, Mkristo si Nasara, Nasara ni mtu wa Nazareth au si Yahudi. Yahudi ni mtu wa Yahudi anayetokana na kizazi cha mjukuu wa Nabii Yakub. Lakini kila ambaye ataitakidi kama wale walivyoitakidi anaingia katika mfumo huu. Sasa Mtume asema latatabauna sunan, mtazifuata sunna, mtaziacha sunna za Mtume na mkazifuata sunna za wale waliokutangulieni, shibran bishibrin. Vijana waliocheza mabii mnajua empa. Mimi nimecheza bii sana mimi. Mtume asema mtafuata sunna yao shibran bishibrin, paza pa mtaifuata. Wadharaham, dhar ndo hii double pa, wadharaham bidhar'in, mtawafuata hawa watu mpaka mtafikia kiwango ambacho mtu atakwambia ndo huyu hadha Yahud, ndo huyu Yahud fi ghari dib, yuko katika pango la urs dubu urs. Manake utaambiwa Yahudi huyu, lakini yuko kwenye pango la urs, fasi ya danger, tabanahum, lakini unamfuata tu. Unaona hapa ni pabaya, lakini ni kwa sababu Yahudi ndo amekifanya, unasema kinafaa tu, ukamfuata. Na unaona leo hata kwenye mavazi yetu Waislamu, kila anayevaa hapa anavaa justokor. Sisi na justokor ni wapi na wapi? Justokor kwetu ni danger, wallahi, justokor kwetu ni danger, haitufai. Hata mashekhe tunazivaa justokor, hazitufai. Muone Muislamu anavyopigana na nguo yake ya kirukuu. Nguo yako mwenyewe umenunua kwa pesa yako mwenyewe, swala umetoka nyumbani unakuja kuswali mwenyewe, rukuu. Imamu ameshakwenda rukuu, wewe ndio unaanza kutengeneza. Mwingine akirukuu mpaka mapande ya nyuma yanaonekana, kwa sababu hiyo ndo Myahudi na Mkristo amekuingizia, na ukaona hii ndo inafaa. Kwenye danger unajivunjia swala ukiona ukifahamu, lakini wanakwambia ndo mode bwana, hii ndo mode, ndo ala mode, ndo njia yao. Wanakutoa kwenye Uislamu wanakupeleka kwenye mila yao, lakini ukibaki unadhani kama una Uislamu, una Uislamu foto. Mtu anaswali khamsa salawat, lakini hana swala yenye kukubaliwa. Kwa nini? Aswali uchi. Katika vinavyotengua sala kuonekana kwa aura, uchi wako ukaonekana hauna swala. Hiyo Muislamu mwanaume uchi wake unaanza kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Tutizame shemizi tunazovaa, turukuu hapa, alafu wa nyuma yako atizame. Mali yakulu hadha kana khaira minkum, siongei hili kwa kuwa mimi ni mbora kuliko ninyi. Ana basharu mithlukum, mimi ni kiumbe kama mlivyo ninyi. Tujitahidi Waislamu, tumrejelee Mwenyezi Mungu, wala tusimfuate yule mwenye kuongea, kwa sababu tukamchunguza naye ni kama ninyi tu. Lakini kwa kusikia hayo aliyoyazungumza, Tumjongelee Mwenyezi Mungu, tujiepushe na maadui wake kwenye sikukuu zao, na tubaki na mila yetu ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam ametuletea, na hiyo ndiyo peke yake muongozo bora. Istaghfiru rabbakum huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-barul karim. Astaghfirullah. Allahumma inni zalamtu nafsi min kathirin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashkuruhu ala jami'i ni'amihi wa ashhadu annahu la ilaha illa hu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Uswi nafsi al-mudhnib Allah ta'ala wa'lamu anna taqwa al-ilah huwa al-imtithalu awamirihi wajtinaba an-nawahiya. Sifa kamilifu ni yake Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu, mfalme wa siku ya malipo. Na muhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu huu, na ninazidi kumuomba ziada ya fadhila zake na neema zake. Sala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Watukufu wa Islam, naihusia nafsi yangu dhalili yenye madhambi pamoja na nafsi zenu tumuogope Mwenyezi Mungu. Lakini tufahamu kwamba kumuogopa Mwenyezi Mungu ni kule kutii tu maamrisho yake na kuachana na yale aliyokataza. Na katika aliyotukataza Mwenyezi Mungu anasema tusifanye hawa maadui wake kuwa ni marafiki zetu, na maadui zake kesho kutwa wana sikukuu, na le 31 wana sikukuu nyingine, na le premier wana sikukuu nyingine. Haya tusiwafanye marafiki zetu wala tusiwakopi. Sisi tubaki na vetu na wao tuwaachie vao. Ya Rabbi, e Mola wangu, Ya Rabbi, e Mola wangu, Ya Rabbi, e Mola wangu, innaka shahidi min yawmin hadha, hakika wewe ni shahidi wangu mchana huu wa leo. Fashhad anna abduka bin Jaafar al-Katanty qad balaght, shuhudia kwamba mimi mja wako mwana wa Jaafar al-Katanty nimeshafikisha. Fashhad anni qad balaghtu, shuhudia kwamba nimefikisha. Ishhad anni qad balaghtu, shuhudia kuwa nimefikisha. Ma kana ala rasulin illa albalagh, hakuwa na lolote mtume isipokuwa kufikisha. Wama alayya illa albalagh, nami sina lolote isipokuwa kufikisha. Wa ana qad balaghtu ala ibadik, na nimeshawafikishia waja wako. Faman shaa minhum falyakfur, miongoni mwao atakayetaka anipinge. Waman shaa falyu'min, na atakayetaka aamini. Ana basharu mithluhum, mimi ni kiumbe kama walivyo wao. Ibadullah, amarana Allah fi muhkami tanzil wa shahada li nafsihi an nafsihi wa lil malaikati wa qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala alihi wa sahbihi fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahu ta'ala ala jami'i ashabin nabi, خاصة على الأربعة خلفاء الراشدين السادة الحنفاء المميزين في كل مهمة، وهم سيدنا أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين والتابعين وتابعات وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين بمشايخنا ومعلمنا وأئمتنا من الشهداء والأولياء والأتقياء والزهداء والفضلاء والعارفين والعالمين والمتعالمين والمتعارفين وآبائنا الأولين وأمهائنا الأولين وإخواننا الأولين من الذين سبقونا بالإيمان. اللهم يا مرشد أهل الطريق سواء، يا سامع من كل داع دعاءه، وقد قلت دعوني أستجب لكم، وهذا الدعاء يا إلهنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لناه كما وعدتنا. اللهم يا ملك البلاد، يا حياة المراد، حبك في الأرضياد، ملكك في الازدياد، فاسلم جمهورية كونغو الديمقراطية، واسلم إقليم كيفو الشمالي، واسلم إقليم الإتوري، واسلم منطقة روتشورو ومسيسي ونيراغونغو، واسلم في كل مكان فيه غزوة في جمهورية كونغو ديمقراطية رب العالمين. اللهم انظر الغزاء بعينك الرحمة، اللهم انظر القدس بعينك الرحمة، اللهم انصر المجاهدين والمسلمين في فلسطين، في الغزاء وفي القدس يا رب العالمين. اللهم شتت شمل أعداء الإسلام، اللهم شتت شمل أعداء الإسلام، اللهم غارق جيوشهم، اللهم غارق أولادهم وغارق بيوتهم وغارق أموالهم، لأنهم يقتلون المسلمون بغير حق. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. قوموا لصلاتكم.